بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ رحمه الله تعالى: مسألة 90. ويستثنى مما سبق الشهداء في المعركة، فإنهم يدفنون في مواطن استشهادهم ولا ينقلون إلى المقابر، لحديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه. Tulionelea kwamba haifai kuzika mayit isipokuwa katika makaburi, masala ya 89. Ama tendo la Mtume sallallahu alaihi wasallama kuzikwa katika nyumba yake, tuliona jana kwamba hili ni katika khususiyatihi alayhi salatu wassalam, ni katika yale yanayomhusu yeye tu alayhi salatu wassalam. Anasema Sheikh, masala ya 90, wayustathna mimma sabaqa, na huvuliwa kutokamana na hukmu ya yale yaliyotangulia, ya kwamba haifai kumzika mayit isipokuwa kwenye makaburi. Wayustathna mimma sabaqa, na huvuliwa kutokamana na yale yaliyokushapita hukmu ya kuwazika ashuhadau fil ma'araka, huvuliwa mashahidi wakatolewa katika hukumu ya yale yaliyotangulia, kwamba watu wote wazikwe makaburini isipokuwa mashahidi waliokufa fi sabilillah katika qital li'ilai kalimatillah, kwa lengo la kutaka kuliinua neno la Allah liwe juu. Hawa ambao ni shuhada wanaopigana wakaitetea dini ya Kiislamu kwa zile taratibu zake, jihadi ya kisharia. Yazungumziwa hapa ile jihadi ya kisharia, aljihadu shar'i, sio jihadi za hamasa, si vita vya wenyewe kwa wenyewe, wala vingine ambavyo kama vimekosa zile shuruti za jihadi za kisharia. Mathalan vita vya Somalia ni kitalu fitna ile, si kital kwa maana jihadi shar'i. Boko Haramu kadhalika, Islamic State wale, hawa wote hawapo katika shar'i kwa yale ambayo wameyabainisha ahli ilmi. Sababu jihad ina dawabit zake, ina vipengele, jihad ina shurut. Leo hawa watu wa jihad ukiwaambia mambo ya shuruti, unakwambia ameshaanza uoga. Ukimwona mtu kwenye kuizungumzia jihadi anaanza sijui kuna shuruti, kuna shuruti, ameshaanza uoga, muoga au mnafiki. Lakini wakati huo huo hawa watu wa jihadi hizi feki wanakubali kwamba sala ina shuruti, wanakubali shurutu sala, wanakubali shurutu saum, sharti za saum, wanakubali shurutu alhajj, sharti za hija. Walioweka shurutu alhajj ni wale wale walioweka shurutu aljihad ambao ni ahli alilm, na hizi shurut hawakuzitoa kulingamana na matashi ya nafsi zao, la, bali wamezitoa biistiqra wa tatabbu, kwa kukisoma kitabu cha Allah na kuzisoma sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mathalan wakasema kwamba katika shurutu sala ni satru al-aura, kuustiri utupu. Kuustiri utupu ni katika shurutu sala. Katika shurutu sala istiqbalu al-qibla, kuelekea qibla. Wameipata wapi hii sharti au hii ya kwanza na hii ya pili? Bila shaka ya kwanza wameipata katika hadith, ya pili wameipata katika Qur'an, kadhalika wameipata katika hadith. Fa asemaje? Fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Hii ni sharti ya kuelekea qibla wakati wa kuswali. Kwa hiyo wamezitoa kwenye Qur'an hizi shurut, wamezitoa katika sunna kadhalika. Mfano katika shuruti za jihad kwamba kijana ni lazima apewe idhini na ruhusa na wazazi wake, baba yake na mama yake, aridhie aende kwenye jihad. Wameibuni ni uoga uoga wao tu au la? Hawajaibuni. Hii wameipata katika hadithi alipokuja yule sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni taraktu abawayya yabkiyani wa ji'tu ujahid, qala irji' ilayhima faadhikhuma kama abkaitahuma wa fihima fajahid. Ewe Mtume wa Allah, hakika mimi nimekuja nataka nikashiriki jihad pamoja nawe, lakini nimewaacha nyumbani wazazi wangu wawili wanalia, mama analia, baba analia. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia irji ilaihima, katika maana alhadith, rejea kwa wazazi wako wawili, faadhikuhuma, ukawachekeshe, kama abkaitahuma, kama ulivyowaliza, wafihima fajahid, na kwa wawili hao omba idhini ya jihad. Wako walisema wafihima fajahid, yani utlub idhna aljihad minhuma, na wako walisema wafihima fajahid, pigana jihad kwa kuwashughulikia wazazi wako. Tumeona kwamba wameitoa wapi hii shart? Katika hadith, kweli si kweli? Na ndio maana shurahu alhadith, kama sijakosea al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema katika hii hadith, wa min 'idhami haqqi alwalidaini 'ala alwalad anna Allah ta'ala ja'ala idhna aljihad lahuma, na miongoni mwa ukubwa wa haki za wazazi wawili kwa mtoto wao ni kwamba Allah tabaraka wa taala amejalia idhini ya kijana kushiriki jihadi itoke kwa wazazi wake wawili. Sharti sio sharti, hadithi sio hadithi. Uoga uko wapi? Nani amesema haya maneno? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Almuhim, shurut za jihad, shurut za sala, shurut za ndoa, shurut za haj, ulama wameziweka bil istiqra'i والتتبع التام. Naam. ويستثنى مما سبق الشهداء في المعركة, nahuvuliwa kutokamana na hukumu ya yale yaliyotangulia, wanavuliwa mashahidi fil ma'araka, waliouawa katika mapigano, katika mapambano ya kijihadi. Fa innahum, kwani hakika wao mashahidi, yudfanuna fi mawatin istishhadihim, watazikwa mahala walipouawa, pale waliporuzukiwa shahada. Wala yunqaluna, na wala hawatohamishwa, ila almaqabiri, kutolewa mahala hapo walipouawa wakapelekwa makaburini. Mashahidi hawatolewi pale walipofia. Waliposema kwamba Rogo ni shahidi, walitakiwa Rogo wamzike pale pale. Waliposema Rogo ni shahidi, walitakiwa wasimvike sanda Rogo, wamzike na nguo zile zile. Kwa kile walichokifanya ni dhahiri kwamba hawana yakini na yale wanayoyafanya. Wala yunqaluna ila almaqabir, wala haifai kuhamishwa wafu waliouawa katika qitali wakapelekwa kwenye makabir. Limadha? Lihadithi Jabir, kwa ushahidi wa hadithi ya Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram radiyallahu anhuma قال, amesema Jabir radiyallahu anhu, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى المشركين ليقاتلهم. Alitoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama min almadina, alitoka kuanzia katika mji wake wa Madina, safari yake ilianzia hapo, ila almushrikin, kwenda kwa washirikina mahala pale pa Uhudi, liyuqatilahum, ili apambane nao na apigane nao. Waqala Abdullah, na akasema baba yangu Abdullah, baba yake Jabir, mzee Abdullah, akasema kumwambia kijana wake Jabir, ya Jabira ibn Abdillah, ewe Jabiri mwana wa Abdillah, la alaika an takuna fi nadhari ahli almadina. Hapo imeandikwa nidhari, lakini ahli alilm wanatamka nadhari ahli almadina. La alaik, Yani la alaika ghadhaba, hakuna ubaya, hakuna ubaya, sioni kwamba ni vibaya an takuna fi nadhari ahli almadina, kwamba wewe usiwe ni mwenye kushiriki jihad, bali uwe miongoni mwa wale ambao kwamba watabaki wakisubiri habari za wale waliosibiwa katika jihad na kuwasaidia. Wewe umebaki Madina ukiwa tatafaqadu alahwali, unaulizia haya vipi, vimeendaje vita, kuna aliyeuawa, kuna ambaye alihitaji msaada watu wakamsaidia. Wewe baki katika mazingira haya, lakini usishiriki jihad. La alaika an takuna fi nadhari ahli almadina, kuwa ni miongoni mwa wale waliobakia katika mji wa Madina wasioshiriki jihad, kuwa wewe katika hao. Hatta ta'lama ila ma yasiru amruna, mpaka wewe ujue kwamba jambo letu limefikia wapi. Hatta ta'lama, mpaka ujue ila ma yasiru amruna, wapi jambo letu limeelekea, wapi jambo letu limeishilia. Tumekufa, tumeshinda kadha, lakini usiwe katika washiriki. La tusharik fil qitali. Fa inni wallah, kwani mimi naapa kwa Allah, laula anni atruku banati li ba'di, wallahi lau kama mimi atruku banati li ba'di, lau kama si mimi ni mwenye kuacha mabinti baada ya kuondoka kwangu, akiwa na maana lau ningelikuwa sijaacha mabinti, la ahbabtu an tuqtala baina yadayya, mimi baba yako mzee Abdullah ningelipenda mwanangu Jabir nikuone unauawa mbele ya macho yangu, lakini kuna dada zako watabaki na nani? Nani qayyim wao atakuwa msimamizi wao? Dhahiri eh? Na hii ina maana pia kwamba idhni ni ya mzee. Hapa huleta dalili kwamba idhni ni ya mzee, kwamba wewe baki, kwa sababu lau ungelikuwa hana idhni huyu asingeliyasema haya maneno radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, anasema Jabir, fabainama ana fi nadharina, wakati nilipokuwa mimi nipo pamoja na wale waliobaki, idh jaat ammati biabi wa khali adilatahuma, hapo imeandikwa adaltuhuma, adilatahuma. Idh jaat ammati, idh ni ile idh fujaiya, ghafla. Idh jaat ammati, ghafla akaja shangazi yangu, biabi wa khali, akiwa amekuja na baba yangu na mjomba wangu, adilatahuma ala nadhih, akiwa amewafunga kulia na kushoto, ala nadhihin, juu ya ngamia. Nadhih ni ngamia anayetumiwa kwa ajili ya kuchota maji, anaitwa nadhih. Ba'ir as-suqi, ngamia wa kutumika kwa ajili ya kuchota maji. Anasema yani kana kwamba kawafunga wale maiti wawili, mmoja ubavu wa kulia wa ngamia, wa pili ubavu wa kushoto wa ngamia, kawafunga kana kwamba amewaweka wako sawa katika uzani, ili ngamia awabebe vizuri, kulia na kushoto, kuna maiti kuna maiti. Anasema Jabir radhiyallahu anhu, fadakhalat bihima almadinata litadfinahuma fi maqabirina. Fadakhalat bihima, akaingia nao wale maiti, almadinata, katika mji wa Madina, sababu mahala pa vita ni Uhudi. Uhudi ni pembezoni mwa mji wa Madina.
Anasema fadakhalat bihima almadinata, akaingia nao wawili hao katika mji wa Madina, litadfinahuma, ili awazike, fi maqabirina, katika makaburi yetu ya Madina. Makaburi ya Madina yako wapi? Yako Baqi. Idh laiqa rajulun yunadi, idh punde, laiqa rajulun yunadi, akaja bwana mmoja akiwa anapiga mbiu, ananadi kwa sauti, ala inna rasulallah sallallahu alayhi wasallam ya'murukum an tarji'u bilqatla fatadfinuha fi masari'iha haythu qutilat. Amri, ananadi kwenye mitaa, ananadi kwenye mitaa, ala tanabahu, tanabahikeni, inna rasulallah, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ya'murukum, anakuamrisheni, an tarji'u bilqatla, murudi na wale wafu waliouawa, murudi nao, yani wale walioingiza maiti mjini wawarudishe. An tarji'u bilqatla, muwarudishe wafu waliouawa, fatadfinuha, mwende mkawazike, fi masari'iha, katika masra'i zao. Masari' ni wingi wa neno masra', na masra' makani, na hii ni masdar mimi, masdar mimi, masra' makan alqatl min aljasad, sehemu ambayo mwili imeuawa hapo. Ukipigwa panga umekufa mahali ulipokufa, ile inaambiwa hii ilikuwa ni masra ya fulani, ndio maana masra. Hata yule sahaba anaitwa Khubayb ibn Adi al-Ansari al-Ausi, kipindi anakaribia kufa akataja neno masra, na yeye alikuwa ni mmoja katika watu 10 waliotumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khubayb ibn Adi. Na yeye ndiye aliyemuua Al-Harith ibn Amir ibn Nawfal katika Makuraish kwenye vita vya Badr. Baadhi ya ahli ilmu wanasema kikosi cha watu 10 hawa walitumwa kwa kazi zao maalum. Kazi gani? Kazi ya kwenda kuchukua habari za maadui kumletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako waliosema hawa walikuwa ni katika wale ambao walikuja watu Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia tumeslimu, tupe watu wakatusomesha Qur'an. Mtume akawatoa watu hawa 10. Lakini kauli yenye nguvu, wale waliotumwa na Rasul kwenda kuwasomesha watu Qur'an ni zaidi ya hawa 10. Na walikuwa wanatembea usiku, ikifika mchana wanajificha, siku kwa usiku kuchukua habari, yani kuingia katika miji ya makufar, wamejipangaje dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo hamid zuri, lakini Allah akakadiria tende moja ya watu wa Madina waliokuwa nayo ilianguka, au kokwa ya tende. Mmoja katika kina mama akaiona ile kokwa ya tende, tende hii tende au kokwa ya tende hii hakuna zaidi ya hii, ni tende za Madina. Hii ni ajwa, tende ajwa hupatikana Madina peke yake. Akawapasha habari wanaume, jamani, mmeingiliwa, bila shaka wamekuja watu katika miji yenu, nimekuta kokwa ya tende, na hii tende ni tende ya Madina. Kwa hiyo kokwa ya tende ikatoa habari, wakatolewa watu 200, 100 katika hao ni kikosi maalum cha kurusha mishale, Na wale walikuwa 10 tu. Walikuwa wangapi? Hawa wakatoa jeshi la watu wangapi? 100. Ni kikosi maalum cha kurusha mishale, yani watu ambao wamedarbiwa wakadarbika, duribu fatadarabu, wanatadiribu, sio tadiribu rawi. Almuhim, wakapeleleza wakawakuta masahaba, wakapanda kwenye sehemu ya mwinuko, wakawa wako juu. Wale wakawaambia shukeni, mko kwenye amani. Kiongozi wao wa kikosi kile, kiongozi wa saria anaitwa Asim radhiyallahu anhu, akasema na sisi, mimi siwezi nikajisalimisha kwa kafiri, kafiri hana amana. Wakaingia kwenye mapigano, isipokuwa wa masahaba watatu wakajisalimisha. Katika waliojisalimisha huyu sahaba Khubayb ibn Adi na mwenzake Zaid ibn Dathinna. Zaid ibn Dathinna ni yule aliyemwambia Abu Bakar alipomuona anakimbia kwenye mji wa Maka, rudi Maka, utakuwa kwenye ujirani wangu. Nakumbuka hii hadithi. Na Abdullah ibn Tariq watatu. Ama Abdullah ibn Tariq waliposhuka wakatiwa pingu, akasema kama tuko kwenye amani hawawezi wakatutia pingu, hawa wanatufanyia ghadar. Akaminyana nao, vutwa haendi. Mwisho wakaona wamalize pale pale, wakamuua, wakawabakisha wawili. Wamewafanyaje hawa wawili? Wakaenda wakawauza, wakawafanya watumwa, wakaenda kuwauza. Huyu Khubayb bin Adi alimuua nani kwenye vita vya Badri? Al-Harith ibn Amir ibn Nawfal, katika watu wa Makka. Alipokuwa akiuzwa, mtoto wa yule aliyeuawa akamuona, na anajua kwamba huyu ndiye aliyemuua baba huyu, nitamnunua mimi huyu. Akanunuliwa na Uqba ibn al-Harith. Lengo alipize kisasi kwamba huyu ndiye aliyemuua baba na sisi leo tutammaliza. Lakini wakagundua kwamba muda ule ulikuwa ni muda wa au ni mwezi katika miezi mitukufu ambayo haifai kuuana katika haram, haifai kuuana. Wakamweka kwenye habsi, akawa ni mahbus, tulia hapo mpaka mwezi mtukufu upite. Akawa wamemfunga na wamemwekea mwanamke ndiye anamlinda. Mwanamke, waweza kusema mwanamke ndiyo, itegemea amefungwa fungwaje. Almuhim, siku zilipokuwa zimepita, na yeye huyu ana mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muislamu haitakikani zipite siku 40 hajajinyoa sehemu zake za siri. Akamuomba huyu mwanamke amletee almus, kiwembe ambayo ni vijibisu vidogo vidogo vya kunyolea, ili ajiandae kwamba akutane na Mola wake akiwa ameuawa katika mazingira yaliyokuwa salama, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshawafunza hawa, kama ilivyokuja hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu kwamba Rasuli alayhi salatu wasalam ametuwekea muda wa nywele zetu za siri zisizidi siku 40, kwamba ndani ya mwezi wa siku 10. Kwa hiyo ikizidi kwa mtu ana nywele za siku 50, jambo halifai, atanuka huyo, atasababisha uvundo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Uislamu ni usafi. Akaagizia pamoja yuko kwenye mazingira ya umahbus, akimletea chakula anasema sitaki chakula chako, lakini anaona kwamba yule bwana anakula zabibu, inab. Inab ni zabibu mbichi. Lugha ya Kiarabu kusema zabib ni ile kavu, zabibu ni ile kavu iliyokaushwa, inab ni ile mbichi. Na anasema huyu mwanamke kwenye mji wa Maka kipindi hicho hakuna zabibu, lakini huyu bwana alikuwa anakula zabibu. Wakasema ulama, hii ni riziki ameletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka walipofika wakati wake Wakamchukua wakampeleka mahala panapoitwa At-Tan'im, wakamtoa nje ya haram ili wakamuulie kule. Akasema aliyoyasema, katika aliyosema ni kuwaombea hawa dua mbaya kwa Allah, Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada. Kisha akasema maneno yake mashuhur, walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana fi llahi masra'i masra'i, anasema hivyo, walastu ubali hina uqtalu muslima, sijali mimi muda wa kuwa ninauliwa nikiwa ni Muislamu, sijali sehemu yoyote na mahala popote ambapo nitauliwa kwa ajili ya Allah, atakapokuwa niyo masra'i yangu, basi na niuawe hapo hapo. Kwa masra'i yake ilikuwa ni pale. Walastu bimubdin liladuwi takhashu'an wala jaz'an inni ila Allahi marja'i, na wala mimi sitomdhihirishia adui takhashu'an, unyenyekevu na woga, wala sitomdhihirishia adui yangu jaz'an, ile hali ya kutokuwa na subra kwamba umetaharuki, sitodhihirisha hayo. Ni yani haifai mimi Muislamu kujidhalilisha mbele ya adui, hata kama ataka kunifanya kadha wa kadha wa kadha, vyovyote atakavyokuwa. Inni ila Allahi masra'i, inni ila Allahi marja'i, hakika mimi marejeo yangu nitarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amesema walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana fi llahi masra'i. Kwa hiyo masra'i ya mtu ni sehemu ile aliyouawa mtu. Kwa hiyo akanadi mwenye kunadi kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam anakuamrisheni muwarudishe wafu wapi? Fi masari'iha, katika masra'i zao, pale pale walipouawa, haithu kutilat, pale walipouawa. Faraja'na bihima, tukawarudisha wawili wale. Na nani amemrudisha? Khali wake, yani mjomba wake Jabir pamoja na baba yake mzee Abdullah. Dafannahuma, tukawazika, haithu kutila, pale walipouawa. Hadithi ametaja al-Imam Ahmad bisanadin sahih wa ba'dahu 'inda Abi Daud wa ghairihi mukhtasaran, وقد تقدم في المسألة 17 صفحة 14. Tumemaliza masala hayo kwamba aliyeuawa fi sabilillah na aliyeuawa fi sabilillah shahid wa ma'araka, sio kila shahid. Tumeona kwamba wako watu ni mashahid wamepewa hukumu ya shuhada. Aliyeuawa, aliyekufa kwa maradhi ya tumbo, aliyekufa kwa maradhi yaliyosababishwa na mbavu zake, dhatul jamb, aliyekufa kwa maradhi ya taun, kolera, hawa wote wanapewa shahada wakiwa ni Waislamu wazuri. Kwa hiyo wakiitwa hawa ni mashahid hukman, sio mashahid kama wale mashahid shahidul ma'araka. Farqun baina shahidi hawa na shahidi al-ma'araka. Tunamzungumzia ziko pale alipofia ni shahid al-ma'araka, shahidul ma'araka.